Jesse, we chini chini. Chini kila mtu chini, kila mtu chini. We chini, kaa chini, kaa chini.
Chini, chini, chini.
We Samaritan kaa chini, nimesema inama chini kabisa. Inama chini.
Chini, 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 Samaritan, chini, chini.
Kaa chini, kaa chini. Kuja hapa. Kuja hapa. Kuja hapa, toka. Unaenda wapi wewe? Wewe! Wasema toka mbele. Toka. Sio
Wewe, hebu acha nini? Hebu acha nini?
ya kukuongelesha na kukuita sio hiyo peke yake. Sijakuita kwa sababu ya kukuongelesha mambo ya kurekodi. Kuna mahali umenikosea Samaritan.
Na sasa kwa nini unaongea na mimi ukishika bunduki?
Samaritan, mimi nikuulize?
Si unafaa.
Mimi nikuulize, nimeongea na wewe na nikupigie simu kwa sababu nimefanya nikupigie simu ni kwa sababu ya makosa umefanya. Nani hii mission tangu tulianza na nikakuelezea vizuri mambo ya media hapa, hatuhitaji media kwa sababu kuna vitu zingine hatutaki kuexpose vitu zingine kama bado na kuitanga.
But ni wewe unaniita.
Lakini sasa nikuulize, makosa ingine umenifanyia, kwa nini wewe unachukua ruhusa ya kwenda kupiga paka DCI headquarter? Unaenda unapiga kule simu unasema unahitaji paka hapo. Ndugu yangu, yani ni kunidharau na nidharau. Mimi yani tuseme haujui kazi yangu mimi mwenye nafanya, yani ni kama mimi sijui kile nafaa kufanya, ama wewe pengine umeona yani ni hii. Samaritan, nikuulize mimi
Sasa nikuulize afisa. Mimi niliona kuna shida.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
wewe unasikia nani? Usikuwa umenileta hapa kuniletea ujinga, unasikia?
Hapana afande, mimi
Na usinidanganya kama unasema huyo jamaa kama uko sure kabisa atakuja, usijaribu kunidanganya chochote. Acha nikwambie utajua hujui wewe. Juu mimi sitashinda kufanya kazi moja na wewe hapa tunasumbuana, unasikia?
afande, siku zote unakuanga unaniumiza tu kuongea ukweli, na mimi sijai kudanganya. Mimi nakwambianga ukweli afande. Hata nashangaa leo mbona mmenifunga pingu za nyuma na mmezoea kunifunga za mbele.
Wewe acha ujinga. Hebu tembea tuende.
Afisa.
Yes.
Oh, Samaritan, tafadhali nisaidie ndugu yangu.
Mimi nimeitwa na afisa, sijakuja juu.
Nimeishi kufungwa.
Niaje afisa?
Oh, salama bana.
Salama.
Yeah.
Pole tumechelewa kidogo. Tulikuwa na shughuli kidogo yenye tulikuwa tunashughulika.
Okay.
Yeah.
Pia mimi niko ndio tumetoka station hivi tukuje. Kuna mambo kidogo huyu jamaa tulikuwa tunaongea naye pale station.
Okay.
So akajaribu kunielezea mambo fulani ambayo niliona itabidi nikuje nione namna gani ili tujue vizuri kwa hii eneo venye tulikuwa, tuone ni nini ilikuwa inafanyika, kwa sababu kuna mambo kidogo ameniguzia guzia pale.
Okay.
Sasa ndio nimekuja na yeye ili nihakikishe uchunguzi wangu nifanya nijue namna gani.
Samaritan, wewe si mnyama, tafadhali ndugu yangu.
Sikiza, sijakuja drama hapana hapa.
Tafadhali Samaritan, wewe si mnyama, tafadhali.
Hatujakuja hapa kuongea na nani.
Sijai fungwa hivi hizi pingu venye nimefungwa Samaritan.
Sio mimi nimekufunga.
Tafadhali.
Ndio nakwambia wacha kuongea mambo mingi, unasikia?
Ofisa Godi, tafadhali.
Wacha kuongea mambo naongea.
Ndio naambia Samaritan akuongeleshe ndugu yangu.
Nisikize nani, sijakuja hapa kesi na mtu, unasikia? Sijakuja hapa kufanya.
Si kesi Samaritan, naumia, ona mikono
Ndio nasikiza, wachana na mimi, unasikia?
venye inakaa Samaritan.
Utanyamaza, utanyamaza.
Tafadhali nisaidie tu tafadhali.
Utanyamaza.
Nilikuwa nataka kuuliza. Jana tuliona afisa Frank alipigwa risasi. Nilikuwa nataka kufuatilia kujua kama hiyo story imeendaje.
Hiyo mambo nani, singependa tuzungumzie, lakini kweli yenyewe ni ukweli na bado hali yake haijakuwa nzuri vile, bado anajaribu kushughulikiwa na madaktari kwa sababu hiyo kitu ilitokea hata sikuelewa venye kulienda. Ile hali ya shootout venye iliendelea, bahati mbaya tu ndio aliweza kupigwa risasi ya mguu, na ndio hiyo kitu imekuwa ni hali ya kutatanisha kidogo, lakini unajua kazi yetu venye iko kidogo huwa ni ngumu. So tunakubali tu venye imefanyika, lakini tunashukuru kwa sababu bado anaendelea na matibabu na tunatarajia kwamba Mungu atasaidia, atakuwa sawa.
Ni risasi ngapi alipigwa ngapi?
Alipigwa tu risasi moja, lakini ilikuwa imeingia kabisa kwa bones huko ndani kwa nini, kwa hapa spine, kwa spine cord hapa.
Nilikuwa nimeongea na Koril, afisa Koril leo asubuhi. Na tulipoongea na yeye nikamwomba ruhusa.
Kuja hapa, unaenda wapi wewe? Si ukuje hapa, unataka kuenda wapi? Unasonga wapi?
Niko hapa afande, usiniume.
Wacha ujinga, unasikia? Wacha upumbavu. Simama hapa.
Umekubali afande.
Unaongea unataka kwenda wapi?
Samaritan nitetee at least.
Siwache niongee na nimekuja kufuatilia mambo ya nini.
Nimekwambia mambo ya kuongea ongea ni nini? Kwa nini unakaa kama mtu umechanganyikiwa? Si ukae hapa. Kaa hapa chini.
Afande, hii sasa hii ni ngumu, siwezi kaa chini.
Sasa iko hivyo.
Na bado tunajaribu kumshughulikia. Ako mikononi mwa madaktari, so wanajaribu kumtibu na tunatumai Mungu atasaidia, atakuwa sawa. Kwa sababu jana
Nimeuliza hivyo sababu nilikuwa nimeongea na Officer Korir na akaniambia that hii kesi ni very complicated na mahali tunahitajika sisi kama watu wa media atakuwa akituita, na akaniambia utanipigia simu. Sasa hata venye ulinipigia simu, kwa natarajia utanipigia simu asubuhi. Nimeshtuka kusikia kwamba hata tulilala hapa nini ndio Sabuk Town. Unaona?
Najua Samaritan, kitu ya kwanza ni kuambie ukweli, mimi nakuheshimu.
Yeah.
Na nafikiria hata wewe mwenyewe unajua nakuheshimu kwa sababu tangia tu wakati wa kwanza tukianza na wewe kazi, na umekuwa ukiona vile tunafanya kazi zetu. Na mara mingi nimekuwa nikikwambia vizuri kwamba hapa usirekodi nini nini, tutakuwa na ile kusumbuana kidogo.
Yeah.
Na ukweli saa hizi at least umekuwa na tii.
Yeah.
Wakati nakuelezea kitu at least unatii. Na ukumbuke nikakwambia vizuri, kazi ya polisi na kazi ya media ni vitu vingine mbili tofauti.
Ni kweli.
Mimi niheshimu kazi yako, wewe uheshimu kazi yangu. Sio ni kweli tulikuwa tumeambiana ndugu yangu?
Kweli? Yeah.
Nikakwambia vizuri, heshimu kazi yangu, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho nafaa kuelewa ni kwamba mimi wale makolegi wangu walikuwa wataki kabisa mambo ya nini ya kamera. Sasa wewe unapata sehemu nyingi tukienda inakuwa ni vigumu, na hata uliona tukakaa karibu kukosana na wengine kwa sababu yako. Na kwa sababu niliwaambia tu wacha, kwa sababu yeye anafanya kazi yake ya media, hata kama iko changa, wacha aendelee tu kufanya mambo zake kwa sababu hiyo ndio kazi yake. Nikasema ni sawa urekodi. Na tumekuwa tukisumbuana.
Lakini afande nimewasaidia.
Na ni wacha nikwambie, wacha kunisumbua. Unasikia? Wacha kuleta upumbavu hapa. Mimi utaleta hapo ujinga kunisumbua hapa. Unasikia?
Lakini afande unaniumiza afande.
Wacha upumbavu. Utaleta hapo mchezo wa saa zote.
Niliamua kukusaidia afande.
Mimi naongea vitu zingine alafu wewe unakuja unaanza kuingilia mambo zingine.
Niliamua kukusaidia afande.
Usijaribu kuletea ujinga. Kaa chini na usijaribu kuniongelesha kitu kingine. Kaa hapo chini. Mimi hutashinda unanisumbua hivyo, unasikia?
Pole afande.
Wacha upumbavu uko nayo. Usiniletee kisirani hapa. Wewe unaletea nani kisirani?
Afande nakuuliza swali.
Nisikize wewe, wacha nikwambie, mimi tutakosana na wewe vibaya.
Umeamua siku zote umenidhulumu afande, nikikufanyia kazi nakusaidia afande.
Wewe wachana na ujinga, ujinga peleka huko. Mimi usijaribu kucheza na mimi. Unasikia?
Pole afande.
Wacha kucheza na mimi.
Pole afande.
Na mimi nimechoka kabisa kucheza na wewe, unasikia? Mimi si baba yako.
Sasa afande, kwani kila siku utakuwa unanipiga kila siku?
Mimi si mama yako, unasikia?
Hata baba yangu hajai nipiga hivyo.
Mimi si baba yako.
Hata mama yangu hajai nipiga.
Na usijaribu kucheza na mimi, nani?
Hata mama yangu hajai nipiga.
Tutakosana. Tutakosana. Unasikia?
Afande, usitoe hiyo kitu afande.
Tutakosana na wewe. Mimi usijaribu kucheza na mimi, wacha nikwambie.
Naweza inua mikono lakini labda niinue hii rungu afande.
Wewe Kachura usinizoee, unasikia? Usinizoee. Nitakuangusha. Unaona venye nimeangusha wengine, nitakuangusha. Wacha nikwambie hivyo. Nitakuangusha.
Mi afande, hata ukiniua damu yangu itakufuata.
Samaritan, hebu acha kurekodi kidogo tafadhali. Na niambie jamaa wako wachana na mimi. Unasikia? Nani, wacha nikwambie tutakosana. Unanisikia?
Mi hata ukiniua, nimekusaidia hizo siku zote.
Nakwambia tutakosana na wewe. Kachura. Kachura, mimi hutanichezea, unasikia?
Nimekusaidia hizo siku zote afande.
Kachura, usijaribu kuchezea mimi, unasikia?
Ai afande.
Unasikia? Usijaribu kuchezea mimi, unanisikia?
Pole afande, pole. Pole afande, pole afande.
Wewe usijaribu kuchezea mimi, unasikia?
Pole afande, pole afande. Tafadhali. Pole. Pole afande.
Mimi sitashinda kukubombeleza wewe ni kama mtoto hapa.
Ah, usini, pole afande.
Kila siku umeona mimi ni mtu wa kuchezeanga kila wakati.
Pole afande, pole afande. Nimekubali afande.
Usijaribu kunichezea nani, wacha nikwambie.
Nimekubali afande. Usiniue. Usiniue baba yangu, usiniue. Usiniue. Pole afande.
Samaritan, hebu kuja hapa.
Mko na nani?
Samaritan, mimi nakujaribu kukuelezea hivi. Nimekuambia mwanzo kabisa, mimi nilikuambia nikakwambia nimekuheshimu na tumekuwa tukifanya na wewe kazi kila wakati, nikakwambia vizuri, mimi hawa colleagues wangu akina Korili na wengine na wewe mwenyewe ulikuwa ukiona. Hakuna mtu mwenye anataka wewe mambo ya kurekodi. Na unajua kulingana na sisi kuna vitu zingine hatupendi sana, na ukumbuke kazi tunafanya ni kazi yenye ambayo iko, si kazi ya kuchezea, ni kazi ambayo tunahatarisha maisha yetu hata sisi wenyewe. Na inakuwa ni vigumu sana mambo zingine sisi kufanya hadharani hivyo, na hata tu wakati mwingine hatuhitaji media kwa sababu tunashughulika na maadui, na maadui ni wengi. Na wengine hata wanatazama hizo nini zako hizo wakati wanaangalia hizo picha ambazo una post, unaelewa? So unapata, nisikize na nini kwambie. Unapata mimi nimekuwa nikikukataza, nakwambia hii usirekodi, na kuna vitu mingi tumekuwa tukisumbuana. Na nimekwambia kweli imefika mahali ukawa unasikia.
Samahani.
Na wewe umesikia vizuri kwamba wale watu hawataki mambo ya nini ya kamera.
Ofisa, nikuulize, kuna video niliweka jana kwa mtandao. Hizo video zote yenye nimeweka za hiyo mission yenye tulikuwa hapa. Sasa nilifuata masharti yote yenye ilikuwa
Na ndio nakwambia Samaritan, nisikize vizuri, unielewe. Nimekwambia kitu ya kwanza, mimi nakuheshimu. Na nikakwambia vizuri, heshimu kazi yangu na wewe pia heshimu nini?
Uniheshimu, ninakuheshimu kazi yako pia naheshimu kazi yako. Na nikakuelezea vizuri tuwe na mipaka. Usifike mahali uingilie kazi yangu uonekane ni kama wewe unataka kujua kila kitu, unataka kunika, yani unataka kila kitu uonekane ni wewe unataka kufanya. Na nikakwambia usinikosanishe na wa kolegi wangu, naelewa? Na wewe umejua vizuri, unaona hata kama saa hizi wakati wanashuka pale juu, wanajua wakati wanakuona, unaona wanajitenga, wanakaa mbali, hawataki kuonekana na kamera. Na kwa sababu mimi nilikuambia ufanye nini, rekodi vitu zako, lakini kuna mahali tunasumbuana. Na sababu ya kukuongelesha na kukuita sio hiyo peke yake. Sijakuita kwa sababu ya kukuongelesha mambo ya kurekodi. Kuna mahali umenikosea Samaritan.
Na sasa kwa nini unaongea na mimi ukishika bunduki?
Samaritan, mimi nikuulize?
Si unafaa
Mimi nikuulize, nimeongea na wewe na nikupigie simu kwa sababu nimefanya nikupigie simu ni kwa sababu ya makosa umefanya. Nani hii mission tangu tulianza na nikakuelezea vizuri mambo ya media hapa, hatuhitaji media kwa sababu kuna vitu zingine hatutaki kuexpose vitu zingine kama bado na kuitanga.
but ni wewe unaniita.
Lakini sasa nikuulize, makosa ingine umenifanyia, kwa nini wewe unachukua ruhusa ya kwenda kupiga paka DCI headquarter? Unaenda unapiga kule simu na sasa unahitaji backup. Ndugu yangu, yani ni kunidharau na nidharau. Mimi yani tuseme haujui kazi yangu mimi mwenye nafanya, yani ni kama mimi sijui kitu nafaa kufanya, ama wewe pengine umeona yani ni hii. Samaritan, nikuulize mimi
Sasa nikuulize afisa. Mimi niliona kuna shida. Unaona? Nikakupiga kule DCI headquarter ule huko Kiambu. Mimi sikuwa napiga nikiwa na baya yote. Mimi nilikuwa napiga hapa tu kwenu.
na nikuulize, wacha nikuulize, mimi ndio ofisa ya polisi, unaelewa? Wewe ni mtu wa media. Yaani mimi mwenye nafanya hii mission si kuona shida mpaka ifike wewe ndio unapiga simu kwa headquarter. Yaani ni kunidharau namna gani? Yaani unatudharau aje sisi wengi tukiwa kama afisa wa polisi, unatudharau namna gani? Wewe upige DCI headquarter mpaka nakuja napigiwe simu naulizwa ni huyu jamaa anatupigia simu nyinyi mkiwa wapi? Yaani tunakuwa kama sisi ni wajinga, hatujui kazi tunafanya, si ni kweli? Mimi ni afisa wa polisi na nimekuja hapa, tumefanya kazi yote, wewe ukiwa hapo umeona kila kitu tukifanya. Wewe unakuja unapiga kwa DCI headquarter, unapiga simu kwa sababu gani? Wewe unapiga simu pale ukisema kunahitaji backup.
Afisa nisaidie, naumwa na kifua afisa.
Wewe ulikuwa ni officer. Wewe ni officer. Ndio ulikuwa unapiga huko simu. Kwa hivyo ulikuwa unadharau sisi, hatujui kazi tunafaa kufanya.
Afisa nisaidie, umeniumiza, umeniumiza kifua.
Hatufai kufanya kazi yenye tunafanya, wewe unakuja unapiga kule simu, unawapigia.
Afisa nisaidie, umeniumiza kifua.
Na wale wote ni watu wanatujua, wanajua kazi tunafanya. Wale watu tumefanya na wao kazi, wanaelewa vizuri ni kazi gani tunafanya. Lakini wewe unakuja unapiga simu kule, unakuja unataka kukuja kuniharibia kazi. Yaani mimi sijui kitu nafanya. Samaritan.
Afisa nisaidie.
Samaritan. Mimi naongelesha wewe.
Mimi ofisa kama
Mimi nakuuliza Samaritan, nikuulize, tumefanya hii kazi tangu tumefanya hizi mishoni zote. Na kuna media ambazo wamekuwa wakipiga simu wakitufuatilia wakisema wanataka kukuja kufanya nini? Kuchukua hizo nini? Hizo nini wanataka kuchukua hizo nini hizo kilipo wanataka kuchukua kipeleka, lakini mimi nikakataa. Na nikakataa, lakini nikakuruhusu wewe. Kwa nini sikuchukua basi mimi uamuzi kama mimi nipige simu na nina hiyo uwezo? Mbona sikupiga media ingine kama NTV ama Citizen niwapigie simu niwaambie wakuje kukava hizo nini? Ni wewe ndio nimekuruhusu.
kwani shida ya wao kukuja kukaa? Mimi nilikuwa nawapigia sababu mimi nilikuwa nataka tukue wengi ndio hii mambo ifikie watu.
Na ndio nakuuliza na mimi Samaritan, mimi nikuulize.
Na mimi niliongea tu na mtu mmoja tu wa Citizen. Mimi niliongea
Mimi siongelei mambo ya Citizen, kama unaelewa kitu nazungumza. Mimi naongelea na kuambia kwa mfano wakati mimi tunafanya hii kazi, ushawahi kusikia ninapigia media nyingine yote ikuje? Tangu wakati ulikuja uingilia kwa hii shughuli ukasema utataka kukava vitu zako, nishawahi ingilia? Si ninakuacha wewe unafanya kazi zako. Ni ama umeshawahi kuona nimepiga simu kwa media fulani niseme tuko mahali, nimekuchukua wewe nikakukubali, nikakupea heshima zako, nikataka uinuke hapo fanya kazi zako kama mtu wa media, sababu unajilea, lakini wewe unataka kuenda beyond. Wewe unakuja mpaka unaingilia kazi yetu ya polisi, unaenda unapiga DCI headquarter, unaenda kuwapigia simu kuwaambia unataka backup. Wewe ulikuwa ni polisi, ulikuwa unafanya kazi gani hapa? Ulikuwa unafanya kazi ya polisi ama ulikuwa unafanya kazi ya coverage? Samaritan, wewe ulikuwa unafanya kazi gani hapa? Kazi yako ilikuwa ni nini hapa yenye ulikuja kufanya?
mimi niko coverage.
Na ulikuja kupiga simu kwa headquarter, ulikuwa unataka nini huko? Wewe ulikuwa unapiga simu kuja kufanya nini? Yaani sisi wenye tulikuwa hapo na tudharau, si ndio? Kwa hivyo ulikuwa unaona sisi hakuna kitu tunafanya, ukaona upige kule wakuja. Na wakati umepiga wamekuja wakafanya kazi, si uliwaambia? Wamekuja wakafanya hiyo kazi kwa sababu umewapigia. Walikuja.
Walisema wako na kazi zingine na mimi ndio mlipewa shughuli.
Na kwa nini sasa ulikuwa unapiga simu? Sasa ulikuwa unaona sisi si watu, hatufanyi kazi.
Mimi nilikuwa nataka hiyo.
Na nilikuambia Samaritan, nisikiza, kazi ya polisi si kazi yenye unafikiria kama ya media. Kazi ya polisi ni tofauti sana. Usione wakati, na nikakwambia siku moja, na hata kwa mahojiano yako wakati mwingine unanitanga na kuambia kazi ya polisi si kama kazi zingine zozote. Kazi ya uchunguzi wa polisi ni tofauti sana. Hatuwezi enda na mawazo ya watu venye wanataka. Hatuwezi enda na vile nyinyi mnataka. Sisi tunaenda na vile tumesomea kazi yetu. Sisi kuna venye tunajua, tumefanya training kwa sababu ya mambo ya nini, ya kuinvestigate. Tumefanya hiyo training, tunajua vizuri venye tunaweza kufanya hiyo kazi na kutraka mtu na kufuatilia mambo zetu. Mambo zetu ni tofauti. Haunaweza ona ni kama tunaenda polepole, lakini inafika mahali inakuja inafaulu. Hatuendi tu hivyo venye wewe unafikiria.
Lakini kwa nini wewe unakuja unaingilia kazi yangu, inaonekana ni mimi kunidhalilisha?
Okay, makosa nini? Makosa iko.
Makosa iko kwa sababu wewe umefanya makosa kwenda kunini.
Kupiga huko DCI.
Mbona ulipiga simu?
Okay, mimi nimesema pole sababu mimi nilikuwa nafikiria hii wakati tulikuwa commission hapa, mimi nilikuwa nafikiria nyinyi mmelemewa. Wewe uliona venye marisasi zilikuwa zinalia hapa. Mimi nilipiga huko.
Samaritan, wacha nikwambie, ufai kuniambia chochote kusema ati uliona kama tunalemewa. Wewe ulisikia, mimi mwenyewe ni afisa wa polisi na tuko na kila kitu yoyote. Kama tunajua tuna mahali tunalemewa, tuna signal yetu, tunajua venye tunaitana na tunajua venye tunafanya, tukijua hapa hatutaweza. Tuna vile tunafanya kazi yetu na tunajua, na hata wakati tuko hapa tunakuanga kila kitu iko on, wanajua ni nini tunafanya. Hata wao wakienyewe wakiona kama kuna shida, kuna ile njia tunatumia, wanajua tumelemewa, kama inaweza kuwa tumelemewa. Lakini ni wapi tulikuwa tumelemewa mpaka ikabidi wewe upige simu na tuko na wewe hapa? Mbona hukuniuliza? Na tena ungeniuliza kama wewe nani? Wewe ungeniuliza kama nani? Ungeniuliza nimelemewa kama nani? Umewahi kusikia nimelemewa kazi? Tumefanya hizi kazi zote zingine zote mpaka zile zingine za huyu jamaa.
Afande, mimi nimelemewa na ugonjwa afande.
Wakati ni nini? Mbona hiyo siku hukupiga backup wakati nilikuwa natafuta Kachura? Mbona hukupiga simu siku hiyo wakuja backup? Si tulifanya kazi tukiwa na Officer Frank? Si tulifanya kazi ukiona tukifanya? Na tulikuwa na officers wengine walikuwa pale.
Afande, mimi nimelemewa ugonjwa afande.
Mbona hukuita backup hiyo siku?
Hiyo time yenye nilikuwa napiga, hiyo time Frank alipigwa risasi.
Nimelemewa ugonjwa afande.
Mimi nilipiga tu simu sababu niliona mlikuwa wewe na Koril na huyo ofisa mwingine anaitwa Lenana. Mimi niliona ni kama kuna shida, unaona? Na mimi kupiga simu niliongea na huyo ofisa vizuri, huyo DCI, na maneno ikaisha, unaona?
Samaritan. Samaritan.
So ulikuwa unaniita hapa hivi
Samaritan.
Mimi DCI wacha nani, wewe unaniita Samaritan.
Samaritan.
Wacha nikwambie wewe kupiga simu kwa ofisi ya DCI umenikosea.
Samaritan. Samaritan, tafadhali usiondoke. Unafaa kunijali Samaritan.
Kupiga simu kwa headquarter ulinikosea kabisa.
Mimi nimekaa huko hadi niko na homa.
Hiyo ni kunionyesha haja, unanionyesha yani ni mimi unanidharau, si ndio?
Kifua na kohoa na umwa Samaritan, tafadhali.
Unanidharau mimi, unaona kama mimi hakuna kitu nafaa kufanya mpaka ukuje uingilie kazi yangu. Mimi wakati nakupatia tu heshima kidogo na kuambia kuja fanya vitu zako, inakuwa sasa unaenda zaidi. Unakuja mpaka unataka kuingilia.
Hapana afande, usiseme hivyo juu hata kazi ya Frank uliingilia.
Mimi nitakutandika. Nitakutandika.
Mimi mbona mimi hamnihurumii?
Nitakutandika.
Mimi nimekaa kwa cell, mimi nimeumia kifua.
Nitakuchapa. Samaritan, hatutafanya kazi namna hiyo. Na wacha nikwambie ukweli. Mimi kazi yako mimi na wewe sitaki. Wacha nikwambie ukweli.
Samaritan, usiniache.
Mimi wacha nikwambie ukweli. Mimi kama hivyo ndio tutakuwa tunafanya na wewe kazi, mimi sitaki tufike mahali tuanze kusumbuana.
Nisaidie Samaritan.
Mimi nilikuwa nimekuheshimu tu na nikakuruhusu tu, nimekuruhusu, umekuwa ukinifuata ukinisumbua, lakini nakuvumilia.
Uko na roho ya utu Samaritan.
Ninakuvumilia, unafanya vitu zenye mimi sitaki, na kuvumilia na kuambia Samaritan usifanye hii, unafanya. Mpaka mimi nikashindwa, kwani mimi na mtoto hapa mwenye tunasumbuana na yeye, nikikwambia hii usifanye unafanya. Nimekuvumilia hizo zote.
ofisa, nishasikia. Okay, unatakaje?
Nimekuvumilia hizo zote, kwa nini unanisumbua?
Ni hivyo basi, nishasikia.
Nimekuvumilia. Si nimekuvumilia nani Samaritan?
Nishasikia umenijua, tumevumiliana, lakini sasa mimi
Na kwa nini ifike mahali mwisho ukuje uharibu heshima yetu?
Samaritan, usiniache.
Tumeanza vizuri na wewe, nimekuvumilia kwa mambo magumu.
Samaritan, usiniache.
Mpaka mimi nahatarisha kazi yangu Samaritan kwa sababu yako.
Tafadhali Samaritan, usiniache.
Tunafika mahali naulizwa kwa station, naulizwa kwa nini huyu mtu namuweka kila wakati tunafuatana na wewe.
Samaritan, ukiniacha wataniua.
Unadhani wewe unaona hao wengine wanakupenda?
Samaritan, usiniache. Ukiniacha wataniua.
Nikwambie ukweli. Ushaona wakina Koriro wakikupenda?
Amenifunga pingu za nyuma Samaritan.
Umewahi kuona Koriro wanakupenda kwa hii kazi Samaritan?
Ui, Samaritan, usiniache tafadhali.
Tuongee ukweli. Mimi nakwambia ukweli Samaritan, nimekuheshimu lakini
Nakuomba tu. Samaritan, usiniache.
mahali imefika wachana na mimi kabisa.
Usiniache.
Love that you show